Serikali yake imeweka kila jitihada kuhakikisha kwamba inamaliza umaskini humu nchini. Rais anasema hakuna Mkenya atakayesazwa wakati ambapo serikali yake inafanikisha mfumo wake wa bottom up. Mwanahabari wetu Janet Okumu ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Rais Ruto aliyehudhuria maombi ya shukurani ya katibu wa Wizara ya Utalii John Otuola katika kaunti ya Narok amesema ni jukumu la kila Mkenya kupigania ufufuzi wa uchumi.
Mtu kama hana chakula, kama hana kazi na matibabu ni magumu, umaskini inakita mzizi. Na ndio sababu hiyo we must undertake our development as a nation, but we must also grow our economy so that we leave no Kenyan behind.
Rais amesifia azma ya serikali ya kulipa deni na huku akisema kwa mwaka mmoja uliopita macho yote ya serikali iliangazia katika ulipaji wa deni na kuwataka Wakenya kuishi kwa umoja.
Mimi nataka niwaulize watu wa Narok, hasa watu wa hapa Kilgoris, nataka niwaombe na Narok mzima tuishi kama ndugu, kama watu moja. Maneno ya kugawana, huyu ni wa klani hii, huyu ni wa kijiji hii, mimi niliwaeleza. Ukiona mtu ako sana na akili ya kabila hii na kabila hii, huyo mtu ni very dangerous, kwa sababu atagawanya nchi kwanza. Akuja afike Narok, agawanya Narok. Akuja hapa kijiji aseme hawa ni wa clan ile, hawa ni wa clan hii.
Akizungumzia suala la mbolea ruzuku, rais amewahakikishia wakulima kwamba serikali yake inahakikisha kila mkulima amepata mbolea na imejitolea katika kufufua sekta ya miwa.
If we can grow more sugarcane, we can stop using our foreign exchange to import sugar to our country. Na ndio sababu nimeweka mpango maalum zile kampuni zote za serikali ikiwemo kampuni ya Sony hapa. Tumeweka mpango ya sawasawa kuhakikisha ya kwamba tunapata watu ambao watatusaidia kutumia hizo kampuni vizuri.
Seneta wa Narok Ledama Olekina miongoni mwa viongozi wengine walioambatana na rais katika hafla hiyo wamemshukuru rais kwa kuwakumbuka watu wa jamii ya Maasai.
Leo ni siku ya maana sana kwetu. Kiongozi ambaye umemchagua ni ndugu yangu Ololtua. Ukiangalia hapa amekalisha hii watu wote. Hiyo ni hekima na baraka sana kwa Mungu. Mimi nataka kushukuru mwenyewe kwa kumkumbuka na kukumbuka Wamasai hasa Uasin Gishu.
Janet Okumu, Runinga ya Magharibi.